Uko sawa? Very good. Nashukuru ndugu zangu wote wakina Kanjori na wakina Kaesha, Singet na pastor wetu naona pale. Of course natambua chairman wa bunge la Kitengela na timu yake yote pamoja na members. Nasema Bwana asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Mimi kama mbunge wenyu Kakuta Maimai niko na furaha sana kuja hapa kuwa pamoja nanyi siku hii ya kuzindua bunge la Kitengela, la mwananchi hapa Kitengela. Nimekuja kuonyesha support ya watu wangu. Nilikuwa nimeelezwa hii mkutano na ndugu yangu Samora akaniambia, mheshimiwa, tunataka tufungue sasa bunge la wananchi hapo Kitengela, tunataka ushuhudi uje uwe pamoja nasi. Kwa hivyo nimekuja hapa kwa mwaliko wenu, kwa sababu nyinyi ni watu wangu. Watu wote wa Kajiado East constituency, mimi ndio baba yao, kwa sababu mimi ndio mbunge wenyu, na mkikusanyika kwa mambo ya maendeleo ya kidemokrasia lazima nikuwe hapo ndio niwaonyeshe support ya watu wangu. Nimeona watu wengi sana kwa sababu hapa hii bunge si mpya kwangu. Naona wakina Wellington hapo, wakina Samora, wakina Nanga wanaona wako hapo, wakina Isao naona hapo, Jakakimba naona hapo, naona Karembo pia pale, na nasikia Karembo siku hizi ameanza chapter ingine. Hakuna shida, hiyo ndio democracy. Hata kuna wakati tulikuwa na Moi, kulikuwa na chama moja, lakini tukaja kwa democracy, si ndio? Kwa hivyo democracy is allowed. Hata wewe pia unaweza endesha yako pale, hakuna shida. Everybody has the right, of course practice who they are. Kwa hivyo mimi naona pia wakina Lydia hapa Gaira, huyu amekuwa member wetu wa ODM for a very long time, ni leader wa hapa. Mi naona pia ndugu yangu hapa Matiba, si ndio huyo hapo? Nyinyi wengi wenyu mimi najua nyinyi kwa sababu tumekuwa hapa for a long time. Mimi nawapenda sote na nimewashukuru sana mko hapa. Kwanza nasema asanteni sana watu wangu wa Bunge la Wananchi wa Kitengela kwa kunichagua mimi kama mbunge wenyu, kwa sababu kama sio ile kura mlipiga siku ile singekuwa mbunge, na tulikuwa wengi kwa ballot, lakini mkaenda mkachagua Kakuta Maimai, na mimi nasema asanteni sana watu wangu, nashukuru sana. Kama vile mnavyoona, mimi sijasahau bunge la wananchi. Mumeona kijana alikuwa former chairman wenyu hapa, Lendeo, si unaona? Mimi nimerecognize kwa kumpatia yeye kazi kwa sababu ametoka hapa, si ni hivyo? Na wengine wengi nimewasaidia saidia hapa na bado nitawasaidia wengi sana. Hata sinaona hapa kama huyu anaitwa Queen ya Wakamba babies, si ndio hiyo? Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, naona uko health very good now. Nafurahi sana. Miriam ndio huyo, ni member wa hapa. Hawa ni watu wetu wa hapa ambao nimewachukua kwa ofisi wangu kuwa support pia, kwa sababu walisimama na mimi na nitaendelea tu kuwa support kama mbunge wenu. Pia wakati wa basari mnajua hiko, muje tu muelezee hao wenzenu, mtapata basari zenyu, fare zenyu lazima mpate your share. Now kama mbunge wenyu, wakati nimefika bungeni, mumeona sisi ni watu wa ODM, tuko watu wa ODM na bado tuko ODM. Tukaenda kule, ile maneno yote ikafanyika ambayo siwezi kusema yote, lakini wakati hiyo ilianza na ile finance bill. Si mnakumbuka? Si mnajua mheshimiwa wenyu alisimama wapi? Mbunge wenyu alisema no. Si mnakumbuka? Na kulikuwa na pressure mingi hapa na pale, watu waseme yes. Mimi nikasimama imara nikasema no, kwa sababu hiyo bill haikuwa friendly na watu wetu, si ndio hivyo? Sasa hapo tena tukaendelea, tukaona maandamano imekuwa kubwa sana, our country was almost to fall apart. Na sisi tukasema, baba akasema kwa sababu sisi ni watu wa Raila Amolo Odinga, baba akasema hatuwezi kuruhusu nchi yetu iwe kama Somalia ama iwe kama South Sudan ama iwe nchi nyingine ambayo hapana. Tukasema lazima nchi yetu ni kubwa kushinda mtu mmoja, lazima tusimame imara ndio nchi yetu isimame. Tukasimama.
Kwa hivyo sisi tumeenda tukaleta experts tushikilie nchi yetu isianguke, si ndio hiyo? Na sisi bado tuko hapo. Kwa hivyo mimi nikisimama hapa, sina apology nikisema sisi ni watu wa broad base, kwa sababu mimi ni mtu wa Raila Amolo Odinga na baba amesema sisi tuko kwa broad base, na mimi niko hapo, mimi niko hapo. Na tangu niingie kwa hii serikali, nataka niwaelezee matunda nimepata nini tangu niingie kwa hii serikali. Wakati tunapiga kampeni, watu wangu wanaishi along that road ya Old Namanga Road walikuwa wanalia hiyo barabara haikuwa na lami. Saa hii iko na lami, nimeweka at least 2 kilometers, na by 2027 hiyo barabara nitamalizia, na hiyo haikuwa lami. Kutoka hii serikali ambaye mimi kama mbunge nimekuja hapo, congestion ilikuwa kubwa sana, nimeweka lami kutoka hapo Yangare mpaka huko Yukos kwa hiyo service lane. Saa hii mnaona hii barabara, hii barabara tumekuja tukasima ile shimo ilikuwa pale, na hii barabara tunapeleka mpaka ipite kule kwa Moindi kule kwa Kware iende mpaka Yukos, itakuwa another side lane. Ile mpango tuko naye ni kwamba hii barabara itakuja kuwa two lanes ikielekea hivi one way. Ile barabara pale karibu na Eastmart ipite huko Yangare mpaka Yukos itakuja kuwa ni two lanes ikielekea huko. Tukifanya hivyo tutakuwa tuko na almost six roads, hizi mbili hapa, hizi mbili hapa na hizi mbili pale, na hii congestion ambayo imekuwa karo hapa Kitengela itapungua. Kwa hivyo mimi kama mbunge wenyu, I'm doing my best to make sure that Kitengela has improved as a town. This town is big enough to be actually considered as a city. And I am going to make sure that this Kitengela has improved better than what I found when I became the area MP. Hiyo dual carriage, huyo ndugu yangu anajua, senator ameenda, aspiring senator, anajua we are working on it. Lakini huyu ndugu yangu unajua yao wako pale, ameshasikiza akasikia kwamba kumbe Maimai analeta dual carriage hapa kwa hii town. We are putting dual carriage kwa hii town. Tuhakikishe iende mpaka ifike huko Athi River na kuelekea huko mbele. Pia niliomba na nilipropose two bridges, foot bridges, moja pale kwa Rubis ikielekea kule kwa chini ya mnazi na ingine pale pale crossing to EPZA kwa hiyo junction ya road block. Hapo pia hata designs zimeshafanywa. Saa hii ninafanya juu na chini tuhakikishe kwamba in the next supplementary budget nitaenda kusukuma pesa iwekwe ndio tujenge hizo foot bridges ndio isaidie hapa Kitengela town. Now, last one. Wakati mimi nimekuja hapa, nimekuwa mbunge, kulikuwa na very few secondary schools hapa kwa hii town. Nikaona kuna shida ya wazazi ambao wanataka kupeleka watoto secondary schools na hakuna.